Leo tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2024, shauri linalomuhusu Boniface Jacob ex-mayor pamoja na Malisa Godlisten, mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu, lilikuwa linakuja kuendelea. Mkumbuke, kama mtakumbuka vizuri, tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024 shauri hili lilianza kusikilizwa. Na siku hiyo upande wa jamhuri walileta shahidi mmoja ambaye alikuwa ni askari mtunza maiti kutoka katika hospitali ya Kilwa Road, Dar es Salaam. Na siku hiyo alimaliza ushahidi wake, na hivyo mahakama ilipanga tarehe ya leo ya 31 mwezi wa 10 mwaka 2024 kwa ajili ya kuendelea na shahidi mwingine. Na kama mtakumbuka, katika kesi hii upande wa jamhuri walisema wana mashahidi wengi, na kwa hiyo ilipangwa karibu karibu ili kuhakikisha kwamba mashahidi wanaletwa wa kutosha na tuweze kumaliza kwa haraka ili kila mtu katika kesi hii aweze kupata haki yake. Lakini cha kusikitisha ni kwamba leo tukiwa tumejiandaa sisi upande wa utetezi kama mawakili tukiongozwa na Peter Kibatala na mnaowaona mbele yangu, lakini pia wateja wetu wakiwa wamejiandaa na mahakama ikiwa tayari kuendelea na shauri hili, upande wa jamhuri wameshindwa kuleta shahidi yeyote kuweza kuendelea kwa sababu ambazo wamezitaja wao, lakini mkumbuke mashahidi wamesema wanao wengi. Hata hivyo tumeshindwa kuendelea. Sasa shauri limepangwa tena kwamba litakuja kutajwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili kupanga tarehe ya kusikiliza. Ni kwa nini itakuja kutajwa tarehe 21 mwezi wa 11? Ni kwa sababu hakimu wa kesi hii anayesikiliza tarehe hiyo hata kuwepo, atakuwa kwenye shughuli zingine za kimahakama. Sasa kama mtakumbuka pia siku ambayo kesi hii ilianza kusikilizwa kwa maana ya tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2024, licha ya kusikilizwa kwa shahidi yule wa serikali ambaye ni polisi, nimesema kutoka idara ya utunza maiti Kilwa Road, ambao ni hospitali pia ya kipolisi. Mtakumbuka pia kulikuwepo na hoja ambayo ilileta ukinzani wa kisheria pale ambapo upande wa jamhuri walisema watamtumia wakili Hekima Mwasipu kama shahidi kwenye kesi hii. Mkumbuke Hekima Mwasipu ni sehemu ya jopo la mawakili ambao tunawatetea wateja wetu hawa Boniface pamoja na Malisa Godlisten. Lakini siku hiyo upande wa jamhuri walisema kwa sababu Hekima alienda polisi akaenda kuwasimamia wakati Boni amekamatwa na akaenda nyumbani kwenye upekuzi wake, walisema watamtumia kama shahidi kwa namna ambavyo wao wanajua. Hali hiyo ilileta ubishani wa kisheria, na hii ni kutokana na msingi wa kikatiba ambao unasema mtu au mtuhumiwa ana haki ya kupata uwakilishi wa kisheria na ana haki ya kumchagua wakili yeyote anayemtaka aweze kumwakilisha kwenye kesi. Sasa kitendo cha Hekima kwenda kusaidia polisi wakati wa ukamataji wa Boni na kumpeleka kwenye upekuzi, ilikuwa anafanya shughuli za kiuwakili, za kiuwakilishi. Lakini upande wa jamhuri wakasema wao wanaona anafaa kuwa polisi kwa kile alichokifanya siku hiyo wakati wanakamata tarehe, wakati wanakamatwa Boni pamoja na kwenda kufanyiwa upekuzi. Sasa waliahidi kwamba leo wangekuja kueleza ni kwa nini hawakukubaliana na maamuzi ya hakimu ambao alisema kipindi siku hiyo kwamba anaona Hekima anayo haki ya kumwakilisha Boni pamoja na Malisa na haoni kama anafaa kuwa shahidi. Sasa leo upande wa jamhuri walikuwa wanakuja kuieleza mahakama ni kwa nini hawakubaliani na maamuzi yaliyotolewa na wanataka kupinga maamuzi hayo. Lakini cha kufurahisha ni kwamba wamegundua kwamba hawakuwa sahihi na hivyo wameondoa maombi yale ya kutaka kupinga Hekima kutokuendelea kuwasimamia wateja wetu, na kwa hiyo kuanzia sasa Hekima anayo haki ya kuendelea kuwa kwenye jopo letu kuwatetea wateja wetu. Asante.
Pengine mtu anaweza kawa na swali labda kwa wakati mmoja, kwa sababu hawa walipinga Hekima kutumika kama mwanasheria. Kwa wakati mmoja mtu anaweza kama mwanasheria kwenye kesi hiyo na akawa shahidi.
Inawezekana, lakini ni kwa mazingira, yani ni kwa circumstance. Kwa mfano, kama kuna kwa namna moja au nyingine wakili ulishiriki sehemu kubwa ya utendaji wakati mtuhumiwa anafanya kile ambacho anatuhumiwa nacho, unaweza ukajikuta ni sehemu ya watu watakaokuwa mashahidi. Kwa mfano, kama wakili alishiriki kwenye kuandaa mkataba, Akafanya baadhi ya shughuli na mwisho wa siku ule mkataba ukawa ni sehemu ya kesi, yani kwa maana ni nyaraka itakayotumika mahakamani. Lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo alivifanya yule mtuhumiwa mbele yako, mwisho wa siku unaweza kuja kuwa shahidi. Lakini katika mazingira ambayo mtu kakamatwa, wewe unaenda kumsimamia kuangalia haki zake za msingi wakati wa ukamatwaji. Mkumbuke mtuhumiwa anapokamatwa ana haki zake za wakati anakamatwa. Anayo haki ya kujulishwa kosa, anayo haki ya kupewa uwakilishi wa kisheria, anayo haki ya kutambua aliyemkamata ni nani, anayo haki ya kujua kosa alilokamatiwa na anayo haki ya dhamana. Sasa wewe unapoenda kushughulikia mambo hayo kuhakikisha yanafanyika kwa mujibu wa sheria, maana yake ni kwamba huendi pale kama shahidi, unaenda kama wakili kumsimamia mteja wako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.